Kumekuwa na taarifa za usajili zikiendelea, hususan ni kuhusiana na kuacha wachezaji, lakini pia kuongeza mikataba wachezaji mbalimbali katika vilabu vitatu vikubwa nchini Tanzania, Azam FC, Simba Sport Club pamoja na Young Africa. Wao wamekuwa na taratibu za kuaga wachezaji kupitia katika kurasa zao za Instagram na katika mitandao yao mingine ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau katika website zao. Lakini kubwa zaidi, wamekuwa wakiwaaga na kuwashukuru baadhi ya wachezaji na wengine kuongezewa mikataba. Azam FC wao tayari wameshatangaza kuongeza mkataba na mchezaji wao Sospeter Bajana, ambapo kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wameandika here to stay, mkata umeme halisi na nahodha wetu Sospeter Bajana bado ataendelea kusalia katika viungo vya Azam FC hadi mwaka 2026. Hiyo ni baada ya kusaini mkataba mpya kwa miaka mitatu, ameandika Azam FC kupitia katika ukurasa wao wa Instagram. Lakini pia taarifa nyingine kutoka katika Azam FC, wao kupitia kwa mtendaji wao mkuu Popat wametangaza kuboresha kikosi chao, lakini kubwa pia akiweka bayana juu ya taarifa za wako katika mazungumzo na wameshazungumza na aliyekuwa mchezaji wa Yanga Bernard Morrison. Anasemaje kuhusiana na hilo na mengineyo? Popat huyo hapa akizungumza na kituo cha Wasafi FM.
Ni bora kabisa kwanza ni kubakisha wale key players wako, wale wachezaji wako muhimu, lazima uhakikishe kwanza unawabakisha kabla ya kuleta wachezaji wengine wapya. Tulishafanya mazungumzo siku nyingi, wachezaji wetu wanaendelea kusalia, sio mbali ya Bajana peke yake na Akaminko. Kwa hiyo wale wachezaji wetu wote ambao ni muhimu na walikuwa wanatumika moja kwa moja kwenye kikosi, hao lazima tuendelee kuwaboreshea mikataba yao, maslahi yao, na ili tuendelee kubaki nao kwa muda mrefu.
Na Popat, ukitazama mmeingiza ingizo moja tu la Feitoto. Ni maingizo mangapi ambayo yataingia katika dirisha hili ambalo litaanza hivi karibuni la 23 24?
Hatutakuwa na maingizo mengi sana kwa sababu msimu uliopita sisi tulisajili wachezaji wa kigeni 6 na wa ndani 9. Kwa hiyo kikosi tunacho kinajitosheleza, kilichopo ni kuongezea tu magepu machache ambayo benchi letu la ufundi lililokuwepo mwanzo, na huyu ambaye kwa mapendekezo yao tutakuwa na maingizo ya kigeni mawili wakizidi matatu basi.
Na ni maeneo gani na maeneo gani kwa maana ya position?
Kama ulivyoona left back wetu mmoja ameondoka, Tusankwa amemaliza muda wake, kwa hiyo lazima tuingize mwingine, na tutakuwa na position zingine mbili za mbele, striker mmoja na attacking midfielder.
Vipi taarifa juu ya Bernard Morrison? Manake ulionekana Popat wakati mnacheza na Yanga katika mchezo wa fainali Azam Sports Federation, ukizungumza nao yeye na Bangala, watu wanaunganisha doti kwamba huenda Morrison akatua Chamazi huu.
Unajua sisi watu wa mpira mkikutana kwenye matokeo ya mpira na pale mechi ilikuwa imeshakwisha, sisi tulikuwa tunapeana pole wenyewe kwa wenyewe na wachezaji wetu, na wao wakaja pole na sisi tukapokea pole yao. Kwa hiyo hamna kingine chochote kilichoendelea, sisi tukapeana pole na wao kwa hongera, na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo natuhakikishia kabisa kwamba Bernard Morrison hatotua viunga vya Chamazi.
Katika wachezaji wanaokuja yeye hayumo.
Huyo ni Abdul Karim ama Popat, CEO wa Azam FC akizungumza na kituo cha Wasafi FM. Taarifa nyingine kutoka katika klabu ya Simba ambao wao tayari wameshatangaza kuachana na wachezaji wao watatu kwa hivi karibuni, si wengine ni golikipa Beno Kakolanya ambaye yeye taarifa zake na mahojiano mengine utakwenda kuyasikia hapa hapa kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz katika posti yetu ijayo, akizungumza juu ya mustakabali wake mara baada ya kuachana na Simba. Lakini pia utamsikiza akizungumza juu ya taarifa zile za kuwepo kwa ugomvi kati yake na aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera. Bila shaka utakwenda kusikia taarifa hiyo, lakini pia akizungumza juu ya taarifa na tetesi zilizopo kwamba alikuwa na ugomvi na kipa mwenzake Aishi Manula. Hiyo sasa utakwenda kusikia katika posti yetu ijayo. Lakini uongozi wa Simba pia umetangaza kuachana na Erasto Nyoni na Jonas Mkude. Kuhusiana na Jonas Mkude, kumbuka ni mchezaji ambaye ametumika katika klabu ya Simba kwa muda mrefu, na kupitia katika ukurasa wao wa Simba wameandika, uongozi wa klabu unatoa shukrani za dhati kwa mchango mkubwa uliotoa katika timu yetu kiungo mkabaji Jonas Mkude katika muda wote wa miaka 13 uliodumu nasi. Tunamtakia kila la heri katika changamoto mpya ya maisha ya soka nje ya Simba, wameandika Simba katika ukurasa wao wa Instagram. Lakini pia kuhusiana na taarifa ya Erasto Nyoni wameandika, uongozi wa klabu ya Simba unatangazia umma kuwa hatutaendelea kuwa na mchezaji wetu kiraka Erasto Nyoni baada ya mkataba wake kumalizika, wameandika Simba. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu ambaye yeye amezungumza na kituo cha EFM na kutoa taarifa juu ya makubaliano hayo ya kufikia kuachana na wachezaji hao na swala zima la usajili.
Mkataba baina ya wachezaji na timu unakuwa ni wa hiari, na wakati mwingine inafika wakati mchezaji mwenyewe anaomba kupewa nafasi ya kupata changamoto katika maeneo mengine. Kwa hiyo katika wachezaji wote ambao tumewaaga katika utaratibu huo ulioonekana, walikuwa wana haki ya hilo jambo kuwa linatambulika na umma. Ndio maana tukafuata taratibu za kuwatangaza, lakini kuwaaga kwa taratibu zetu za klabu, utaratibu utafanyika. Lakini kimsingi si kwamba sisi peke yetu ambao tulikuwa na nia ya kuwaacha, lakini wengine wameomba wenyewe kutafuta changamoto katika maeneo mengine, na tumeona ni jambo la kiungwana tu kuwaaga au kuwapa nafasi ili iweze kujulikana na wapate nafasi nyingine ya kutumikia katika maeneo wanayoyaona yanafaa. Unajua, ni taratibu tu ambazo hatuwezi kwa mfano sasa hivi usipotangaza kuwa yeye ametoka au amepewa ruhusa ya kuendelea na utaratibu mwingine, ama tumekubaliana naye akatafute sehemu nyingine, lini ambapo utafanya ambapo utamzuia yeye kupata fursa? Timu nyingi zinaweza zisionyeshe nia ya kumuhitaji kwa sababu hawataki kuingia kwenye mgogoro na vilabu vingine. Unajua, timu zina utamaduni za kuheshimiana. Kwa hiyo niseme tu kwamba si kwamba hapo ndio tulipoishia, na maafikiano hayo tumeyafanya na wao wenyewe wachezaji wote wanafahamu nini ambacho tumekubaliana nao, na si rahisi sana kudisclose kila terms ambazo tumekubaliana nao, lakini niseme tu kwamba tutafanya utaratibu mzuri ambao utawafurahisha wao na utatufurahisha sisi. Hatujawahi kuachana na wachezaji kwa hasama, na ni jambo ambalo hatukubali kulifanya, kwa sababu mchezaji anapocheza, hata akicheza dakika moja tu, ameisaidia klabu kupiga hatua ambayo imefikia.
Kwa takriban miaka 13 Jonas Mkude anaitumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Mlipata ugumu kiasi gani kuweza kuachana na nyota huyu ambaye alianza akiwa mdogo mpaka sasa mmeamua kuachana naye?
Ni wakati mgumu sana, lakini lazima ifike wakati kwamba jambo linakuwa na mwisho. Hakuna jambo ambalo litaenda bila kuwa na mwisho wake. Licha ya kuwa yeye anaweza akaenda kucheza timu nyingine, lakini niseme tu kwamba bado ni sehemu ya familia ya wanasimba. Tunathamini kwa kiasi kikubwa sana mchango wake yeye na imani yake aliyokuwa nayo kwa timu kwa muda mrefu ambao ameitumikia. Tunamshukuru yeye, lakini pia tunawashukuru wengine wote ambao wameitumikia timu yetu. Tutaendelea kuenzi na kuthamini mchango wao kwa klabu yetu wakati wote.
Kwa hiyo sasa inawezekana sasa mipango mikakati ni mikubwa hasa ya kuhakikisha mnapata wachezaji ambao watakuja sasa kufanya replacement katika klabu yenu kwa nafasi hizi ambazo mnaendelea kuziachia.
Nafasi zote zitapata mbadala, na tumekuwa kwenye jitihada ya kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza kasi na nguvu ya kikosi, na hao ambao wameondoka naamini kabisa wataendelea kucheza, kwa sababu kila mchezaji ambaye tumemuaga au tumempa mkono wa shukrani tumewatafutia mpango mbadala wa kwenda kuendeleza vipaji vyao na kutumikia mchezo wa mpira ambao unapendwa na wengi.
Vipi kuhusiana na taarifa ya wachezaji wale ambao mtawatoa nje kwa mkopo?
Kama nilivyosema, wachezaji wetu wote tumewapatia mbadala, na wapo ambao wamekubaliana na hiyo ya kwenda nje, wapo ambao wametaka hapa hapa ndani, na wapo ambao pia wamesema kwamba bwana, sisi mtutafutie kitu kingine kufanya badala ya kucheza. Kwa hiyo nadhani hilo litakuja kuwa wazi baadaye kidogo. Wacha tumalize kwanza utaratibu huu wa kuagana, na ndio tunaandaa na mipango mingine endelevu ya baadaye.
Na hao ni wachezaji gani?
Kwa sasa siko kwenye nafasi ya kuweza kuwataja nani ametaka nini au nani atafanya nini, lakini naamini kabisa muda utazungumza.
Huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Taarifa nyingine ya usajili ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Wao wameachana na mchezaji wao Bernard Morrison. Kupitia ile ukurasa wao wa Instagram wameandika, tunamshukuru Morrison kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya klabu ya Yanga. Thank you Bernard Morrison, wameandika katika ukurasa wao wa Instagram. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na kuachana na wachezaji na tetesi mbalimbali, tunaungana na msemaji wa klabu hiyo Ally Kamwe.
Kila siku yanaibuka tetesi. Yanga ni klabu kubwa sasa hivi Afrika, tunatambua ukubwa wetu, na ndio maana wachezaji wetu kila siku wanahusishwa kuondoa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo wakisikia hizi minong'ono na wakiwa wana presha, maana yake mpaka tumalize mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba watakuwa kwenye maradhi makubwa, kwa sababu ya kuamini tetesi ambazo hazina ukweli, na wakati mwingine zinaanzishwa tu kwa mlengo wa watu kutaka kuvuruga utulivu wetu, lakini pia zinaanzishwa wakati mwingine kwa mlengo wa sababu za kibiashara.
Naam.
Hawa wachezaji wako na maajenti wao, wakati mwingine wanatengeneza shoti tu ili mradi pajadiliwe waweze kupata mikataba mikubwa zaidi. Hoyce Lomalisa ni mchezaji wa Young Africans na ana mkataba umebakia wa mwaka mmoja. Maana yake huyu mchezaji ni mali ya klabu ya Young Africans na hakuna discussion nyingine. Hivyo hivyo kwa wachezaji wengine ambao wapo mikataba yao imebakia Young Africans. Kama hawa wachezaji watataka kuondoa kwenye klabu yetu, maana yake watapata procedure, na hizo procedure ni lazima viongozi wa Young Africans wakae chini waziangalie na waone kwa faida ya pande zote mbili interest yake iko wapi. Kama ripoti ya mwalimu itasema mchezaji fulani hatakiwi kubakia kwenye kikosi chetu, maana yake uongozi utakutana na mchezaji, utazungumza naye, utaangalia terms za mkataba wake na tutaachana kwa amani.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachoendelea ni viongozi kwanza kufanya jambo kubwa la msingi na la muhimu, kukamilisha ujio wa kocha mpya wa Young Africans, na kocha akishatua, maana yake unaelekea sasa kwenye kuanza kushusha majembe ambayo
Ni hili la Lomalisa ni kama umelikataa tu, alafu mwisho wa siku lile linalosemwa linaweza likatimia.
sijalikataa tu. Hii inayozungumza hapa Yusuf Mkule ni sauti ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Nilikwambia mimi maana yake ndio msimamo wa klabu ya Young Africans, ndio ambacho viongozi wamenituma nije kuhabarisha wanachama na mashabiki wetu. Nimekwambia Hoyce Lomalisa ni mchezaji mkataba mwaka mmoja na Young Africans, na endapo ikitokea mchezaji huyo anataka kuondoka atapata procedure na uongozi tutawatangazia wanachama wetu. Ikitokea kwenye ripoti ya mwalimu ikasema tumehitaji mtu huyu, tutawatangazia pia wanachama wetu. Kwa sasa hivi kuna stori nyingi kweli kweli, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. Tunakuwa tunafanya kazi ya kukanusha hili, kusema hili. Kubwa ni wanachama wetu wawe watulivu na wasubiri taarifa rasmi.
Hizo ni taarifa mbalimbali kutoka katika vilabu vitatu, Simba, Azam FC pamoja na Yanga. Nini mtazamo wako kuhusiana na hicho ambacho umekisikia hapa? Tujadiliane katika sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kuwasiliana na sisi au tuandikie ujumbe mfupi au email ambao unaiona hapo katika skrini yako na namba ambayo unaiona katika skrini yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.